Kuzungumza kuhusu the grace to finish strong. Neema ya kumalizia na nguvu. The grace to finish strong. Mara nyingi tunaanza vitu alafu tunakosa kuvikamilisha. Mara nyingi tunaanza project fulani za kimaisha, lakini unapata hii project ya nyumba tangu uanze kuijenga haijakamilika. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine you are starting a certain assignment but you don't come to the end of it. But I have something for us today. The Lord is giving us the grace to finish strong. What is needed is the grace to finish strong. And when he say we are finishing strong, the finishing grace is a divine ability that God gives a believer not only to start well, but to finish well. Finishing grace is a divine ability God gives a believer not only to start well, but to finish well. It is the grace to complete the assignment. It is the very grace to complete the calling. It is the very grace to make you complete the fasting that you are in. It is the very grace that helps you complete all your projects. Bwana Yesu asifiwe. It is very easy to begin a journey, but how you will end the journey, it needs the grace to finish well. Na ndio maana wakati mwingine unaangalia kwa news, unapata watu wamesafiri wakafika sehemu fulani wakakatishiwa safari. That is not your portion today. I say that is not your portion in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe. And we see even in marriages, katika ndoa, you might start something with excitement. Unaweza anza kitu na msisimuko ukiwa na uhakika ya kwamba hii safari nitaenda na nitafika. Lakini kile kinahitaji katika safari yoyote ya kimaisha ni neema ya kumalizia na nguvu. Ni neema ya kumalizia ukiwa na uhakika wa kile unachokifanya. Ni neema ya kumaliza ukiwa na nguvu, ukiwa na ushuhuda, hata unaweza kusimama na ukasimulia mwingine the journey, the challenges and all the obstacles that you have met. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema ya kwamba heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. From the book of Ecclesiastes. Better the end of a thing. Lakini maombi yangu ya kwamba tunapomaliza mwaka wa 2025 tumalize na neema. Yeyote ambaye anasikia kukata tamaa, nimekuja kukwambia kuna neema inaachiliwa juu yako kwa ibada ya leo. Kuna neema inaweza kuachiliwa ukakosa kuvunjika moyo. Kuna neema inaweza kuachiliwa ukaendelea na safari. Kuna neema inaachiliwa leo ikakusaidia kupambana katika mapambano makali. Kuna wakati unafanya kitu fulani na ikafika mahali unasikia kukata tamaa, lakini pale neema ya Mungu inakuwa juu yako, unawezeshwa. Neema ni uwezeshwa. Divine enablement ni kuwezeshwa kwa vitu ambavyo havingewezekana. Na ndio maana Yesu akaletwa duniani. For God so loved the world. John chapter 3 verse 16. For God so loved the world that he gave his only begotten son, whosoever believe in him should not perish, but have an eternal life. Yesu mwenyewe ni neema. Kuna sheria zilitushinda kwa sababu ya Musa. Sheria za kipindi kile zilikuwa zimewekwa, sheria za ajabu, sheria ambazo they could not compromise with this era.
Lakini Mungu akaona ya kwamba kuna kipindi dunia itabadilika. Nisipofanya jambo, nisipofanya kitu, nitapoteza kizazi. What did God do? Mungu akapeana mwana ambaye ni Yesu. Yesu mwenyewe ni neema. He is the sacrificial lamb. Yeye ndo neema ambayo iliachiliwa katika maisha yetu, ya kwamba yeyote anayempokea Yesu anafanyika uwezo na anakuwa mwana katika ufalme. Anapewa uwezo na nguvu ya kuwa mwana katika ufalme. Na ukijijua wewe ni mwana wa mtu, unakuwa na kusimama na kuimarika, maana unajua mimi ni mtoto wa mtu. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Ni neema ya Mkombozi, ni neema, sikustahili. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana tena nimehesabiwa haki. Patie Bwana Yesu makofi kwa neema. Yesu ndio hiyo neema, Yesu ndio hiyo haki. Bwana Yesu asifiwe. So many things are unfinished in our lives kwa sababu tulikosa ile nguvu ya kumalizia. Ni kweli uko na maono ya kufanya biashara fulani na ukawa na nguvu na hata pesa ikawa, lakini usipopewa neema ya kustahimili kwenye changamoto za biashara hautakamilisha. Nothing comes in a silver platter. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu lazima kina gharama, lakini unapata kwa sababu Yesu ni neema. He has given us the grace to finish strong. Na maandiko yanasema ya kwamba Philippians chapter 1 verse 6, yeye aliyeanzisha kazi kubwa ndani yetu ataikamilisha. Yeye ndo ataikamilisha, maana ndio ako na neema ya wewe kukamilisha. Ina maana ili ufike mahali lazima kwanza ukae na mwenye kazi. Na ndio maana sisi ambao ni wateule, chochote tunachoanza katika maisha tunakianza na Mungu, kwa sababu tunajua mbele kunaweza kuwa na changamoto, lakini ili mradi tuko na Mungu atatuwezesha kwenye changamoto, atatusaidia kukamilisha, atatusaidia kufika kilele. Bwana Yesu asifiwe. Timotheo wa pili mlango wa 4 kuanzia mstari wa 6. The grace to finish strong. I know it is not easy, but today God is granting us that special grace. God is granting us that divine grace, that divine empowerment, that divine enablement. Yesu atatusaidia. And when we talk about finishing strong, we are talking about the remaining faithful until the end. Remaining faithful, no matter what. Just continue remaining faithful. Because there's a grace that is being laid in your life that will help you complete the assignment. When Paul was writing the letter to Archippus, Paul was telling Archippus that Go and accomplish the great mission that I have, that God has for you. Every believer has an assignment. And for that assignment to come into accomplishment, we need the grace to finish well. Maana usiposaidiwa na Mungu katikati ya kuendelea na kazi, katikati ya kuendelea na huduma, kunaweza kuinuka vitu vya kukuvunja moyo viko. Maana ni maandiko yamesema duniani kuna dhiki, lakini mimi Yesu niliposhinda na nyinyi pia mutashinda. Kwa hivyo ushindi ni hakika, lakini ushindi is not for the weak. Victory is not for the weak. Hata kwa wanafunzi ambao wanasoma na wale wanaendelea na mtihani, kila topic ambayo unasoma iko na mtihani wake, na kupita is not for the weak students. You have to work hard for you to pass with flying colors. It's not a walk in the aisle to get an A. Bwana Yesu asifiwe. Thank you. Timotheo wa pili mlango wa 4 na ule mstari wake wa 6. Biblia inasema, kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali ni watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Jitahidi kuja kwangu upesi. Thank you media. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anajaribu kumwelezea Timotheo. Anajaribu kumwelezea Timotheo, anamwambia, baba, mimi kazi nimemaliza. Kazi yangu mimi haikuwa rahisi, lakini Yesu amenisaidia kwa neema, nikamaliza tena nikamaliza na nguvu. Maana ndio mtu awe na advice ya kukusaidia, kuna vitu ameshinda. Hauwezi kusaidia mtu na advice ambayo we mwenyewe imekupita ufahamu. Na ndio maana tunapambana. Ni mapambano, wokovu ni mapambano. Majaribu pia tunapambana, tukijiambia kwamba yamepimwa, na kwa sababu yamepimwa tutaweza, na kwa sababu tutaweza sisi ni washindi. Na kila jaribu Mungu anataka ushinde ili uwe mhubiri wa mwingine. Kwa hivyo, kwa sababu Paulo ameshinda, anamwambia Timotheo, mimi mwendo nimemaliza. Ukiniona hapa hii miaka yangu nimekaa kwa huduma na kazi yangu nimekamilisha. Anamwambia na nimeilinda imani. Kuna vitu vingi vilikuwa vinashusha imani yangu, lakini nilivishinda na kuilinda imani. Anamwambia Timotheo, nimeilinda imani kwa maombi, nimeilinda imani kwa kusoma neno, nimeilinda imani kwa kuishi maisha matakatifu, na safari yangu inafika mwisho. And I think this is the point where alikuwa tayari ameshaambiwa njia yako iko tayari, kwa hivyo andaa wale wako chini yako. Na Paulo anamwandaa Timotheo. The same same thing he did to Archippus is what he's doing to Timothy. Anamwambia safari yangu japo ilikuwa na panda shuka, lakini ilikuwa ndefu, lakini nimeikamilisha. Nasikia ni kama nimekamilisha. Nasikia neema imenipatia nguvu. Maana alikuwa anamwambia maneno ya matumaini. Ina maana huyu kwanza Paulo alikuwa na nguvu. Na unajua Paul was very weak. Alikuwa anaitwa Sauli. Ndo alikuwa anaenda anatesa makanisa ya Kristo.
The same same person ambaye anatumiwa na shetani kuligandamiza kanisa la Kristo anamaliza na nguvu. Wakati alianza akiwa mnyonge, hakuna mtu angemsikiliza, hakuna mtu angempenda, wachungaji hawangempenda, maana aliwaharibia makanisa. Lakini imefika mahali amebadilishiwa jina, anaitwa Paulo, anasimama na neema, anasimama na nguvu, akisema ya kwamba nimelinda imani nikiwa kanisani, nimelinda imani nikiwa mtakatifu. Sikiliza Timotheo, safari nimeimaliza, na wewe nakuachia hii. Kaa kwa Bwana atakuwezesha. Wangapi wanaamini kuna neema tunasaidiwa ya kumaliza salama, neema ya kukaa kwa wokovu na kumaliza salama, neema ya kukaa kwa majaribu na kumaliza salama. Sema Yesu. Paulo anatambua kuna watu nilianza nao huduma wakaacha njiani. Timotheo, wewe hujui, kuna watu nilienda nao mlimani tukafunga siku 3 na tunafaa kufunga siku 5, wakashuka wakaniacha. Timotheo, wewe hujui, kuna watu tulienda na wao kesha, tukesha kwa maombi, ilipofika saa 6 wakaitisha Uber wakaenda nyumbani, lakini nikailinda imani, nimetoboa. Natangaza kwa kanisa, utaendelea, utafaulu. Kuna neema, kuna neema. Sema ye. Neema iko, ukiitambua inapatikana, lakini imefichwa, imefichwa. Shadaba salada repakadiabo shadabaya. Neema ya Mungu imefichwa kwa machozi, yani mpaka ulie. Neema ya Mungu wakati mwingine inafichwa kwa maumivu mazito mazito. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anamwambia kuna watu nilianza nao lakini hawajakamilisha. Lakini Timotheo, nataka nikupe kitu ambacho kitakusaidia. Kama nililinda imani nikasaidika, nawe ukilinda imani utafaulu. Yaani anajaribu kumwambia Yesu akituambia anayetaka kunifuata na uweke msalaba anifuate, ina maana msalaba wa Yesu, wapendwa, ni mzito. Hayo machozi unalia na bado unamwamini Mungu, ndio msalaba huo. Hayo mambo mazito unapitia na bado unasema nimeokoka, huo ndio msalaba. It is never easy, lakini tukiwa na Yesu, lakini tukiwa na Mungu, lakini tukiwa na Baba, anatuwezesha. Pokea neema ya kuwezeshwa. Umalize mwaka na neema, umalize mwaka na nguvu. Arabakatalabo sadabadaba repakadiabo siatanamaya lipakadaba zatanamayane rediabo kanamanamanama liparabakadiabo satanama. Yesu anamwambia ya kwamba mimi Paulo nimelazimika kushinda kwa sababu niko na watu nyuma yangu wananiangalia. Nisiposhinda hawa sitawasaidia. Ilibidi Paulo ajifunze kung'ang'ana. Geukia jirani mwambie jifunze kupambana. Kuna watu wako nyuma yako, hata kama hawajui. Mwambie wale anaowajua ni wachache, wale hawajui na wako nyuma yake ndo wengi. Mwambie jifunze kupambana. Wewe ushawailia na at the same time unacheka. Nilifika kipindi kingine nikalia machozi mazito nikiwa mbele za Bwana, alafu baadaye nikasema wewe shetani unachezea wewe, huwezi kunichezea mimi. Nikalia at the same time nikacheka. Nilikuwa nalinda imani ili isimalizwe, adui asimalize. Maana wakati mwingine katika mambo mazito adui anakuhubiria vitu vya ajabu ajabu ili mradi tu ushindwe na safari. Kataa kulemewa, kataa kulemewa, kataa kulemewa. Maliza na nguvu, maliza na nguvu.
Utaona kuna kisa kuhusu mkimbiaji. Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeayo tuzo ni mmoja? Pigeni mbio maana hiyo, pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye; napiga na ngumi vivyo hivyo, si kama apigae hewa, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Inua mkono wako juu, mwambie Bwana, na mimi unikumbuke. Ikifika wakati wangu nikumbuke, nisikataliwe mlangoni, kwenye lango lile ambalo tunaambiwa kuna lango kubwa ambalo liko wazi. Yesu asitukatae. Tusimtumikie Bwana na tukakataliwa. Tusimtumikie Bwana na tukaambiwa ondoka, kwanza wewe sikujui. Tusiende mbele za lango na tukakataliwa. Ni aibu kubwa sana wapendwa, tukikataliwa tutakimbilia wapi? Mbingu ikitukataa tutaenda kwa nani? Mbingu ikitukataa tutakimbilia wapi? Na ni wakati wa hukumu, hatuko tena duniani, tuko uzimani. Na tukikataliwa kuingia uzimani kutakuwaje? Kutakuwaje? Mkimbiaji huyu wanaanza mbio wakiwa wengi. Wanaanza mbio wakiwa wengi, lakini wanakamilisha wakiwa wachache. Ni nini kinawafanya hawawezi kufika kilele cha mbio? Impatient. Kutokuwa mvumilivu. If you don't have a persevering heart, because the road is very swift, it is very muddy, you cannot walk well. Kuna mawe, kuna miba, kuna michongoma, hauwezi kutembea vizuri. Lakini kunataka watu ambao wana mioyo ya uvumilivu. Mtu ambaye amesimama kama mkimbiaji. Mkimbiaji anaanzia mbio hapa, lakini ameshaona baada ya masaa mawili niko pale nimevishwa taji. Kwa hivyo anapokimbia, mkimbiaji anakimbia akiwa na malengo, akijua kabisa hata nikianguka niko kwenye mbio, bora sijatoka kwa laini, nitaendelea kukimbia. Yani yeye anachoona ni ile medali ya dhahabu, haangalii vile anakimbia, anaangalia mwisho. Nasi wa Kristo katika maisha haya wakati mwingine hakuko sawa kwetu, lakini Yesu atusaidie kuangalia lango. Tuangalie lango ambalo limefunguliwa, tusikataliwe kuingia. Tusikataliwe kuingia kwenye lilo lango. There was a story I was reading about John Stephen Akhwari, marathon runner wa Tanzania. Mbio hizo zilikuwa back 1968 Olympic Marathon. Na huyu mkimbiaji akasema ya kwamba pia mimi nitaingia kwa marathon. It is a book that I was reading. And John Stephen Akhwari akaingia kwa stadium akiwa na mguu umefungwa bandage. Mguu umefungwa bandage na mguu na bleed, lakini anaendelea kwenda. Watu wanamwangalia, hata wakimbiaji wenzake wanamwangalia, wanashindwa huyu anafanya nini? Lakini akaendelea kwenda, akaendelea kwenda na yale mavazi yake ya mbio. Alipoambiwa on mark set, John was setting. Walipoambiwa go, alianza kukimbia. Akawa anaangalia mwisho. Kuna malengo alikuwa amepewa na taifa la Tanzania. Kwa hivyo alikuwa anaangalia malengo ya taifa lake. Na unajua Hauwezi kugharamikiwa na taifa likakulipia ndege uende mahali alafu ulete kushindwa. Utajikaza ushinde, maana ukishinda ni taifa lako limeshinda, na wewe pia ukishinda ni dhehebu lako limeshinda, ni maisha yako yameshinda, ni watoto wako wameshinda. Wewe pia ukishinda, walio nyuma yako wameshinda. Kataa kushindwa, kataa kulemewa, kataa kushindwa. Ng'ang'ana, ng'ang'ana, pambana mpaka umalize. Na John Stephen akaendelea kukimbia, and he was limping. Across the finishing line, the crowd rose in applause for John. All the crowd rose in applause for John, bearing in their mind, knowing that it has never been easy to this man, but now he is in the finishing line. Then one of the seniors wakamuuliza, "John, we want to ask you something." Then he was asked, "Why didn't you quit? And yet you understand you are wounded. Don't you know the consequences of your bones?" And John answered, "My country did not send me 5,000 miles just to start the race, but it sent me here to come and finish the race." Haijalishi vile ninaanza, haijalishi vile ninaendelea, lakini vile ninamaliza. Na wakati mwingine ukitusimulia kuanza kwako hatujui, maana hatujui ulikutana wapi na Mungu, lakini tunaangalia kumaliza. Hata katika vijana huwa tunaangalia kumaliza, how you enter into the gates of marriage. Na hata wale wamemaliza form 4 ili aende university, tunaangalia kumaliza, amepata grade gani ndo aende Strathmore University. Maana kuna grade haziingii university, lakini utatoshea kwa college. Na mwingine ako college kwa sababu ya kukosa pesa, lakini kuna mwingine grade haimruhusu kuingia Daystar University. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi mtakubaliana na mimi, wale ambao watoto wao wamefika class 8 wakaenda form 1. Huyu mtoto kama hakusaidiwa na Mungu akapita vizuri, angekuwa na marks kidogo. Unapata mzazi anahangaika kutafutia mtoto wake shule, lakini yule ambaye amefika finishing line vizuri, serikali inamtumania shule za kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, "It doesn't matter how I started, but my finishing matters for my country in Tanzania." Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vile unamaliza kunajalisha sana, maana kuna watu wako nyuma yako wanataka uwapatie marking scheme. Ukisikia Yesu anasema ya kwamba kila jaribu limepimwa, ina maana limepimwa likajulikana, chairman, utalimaliza. Usipolimaliza, wale watu ulipimiwa lile jaribu unawafail. Pastor, kwani hujui kama kuna changamoto? Zipo. Lakini hata kama tutatembea kama tunachechema, lakini lazima tufike kwa ibada za maombi. Hata kama mguu unauma, lazima nifike kwa maombi. Wakati mwingine nikaja kwa ibada, nikakutana na Esther Anderson akiwa anachechema. Sikujua ameumia. Nikamuuliza, haya, kwani umeumia? Akaniambia nimeumia, lakini nimesema lazima nikuje kwa ibada, siwezi kukaa kwa nyumba. Ni mtu anayejielewa. Kuwa na maumivu na bado kwenda kwa ibada, kuwa na mateso na bado kwenda kwa ibada. Wapendwa, hii mili lazima ijaribiwe, lakini inapojaribiwa ni kwa sababu ya wema. Inajaribiwa kwa wema. Mateso yako ni kwa wema, mahangaiko yako ni kwa wema, kukosa kwako ni kwa wema. Jitayarishe.
Kumaliza na nguvu. Hata kama utamaliza mnyonge, lakini maliza. Hata kama utamaliza mnyonge, lakini maliza. Usishindwe na wokovu, usishindwe na wokovu. Hata kama utafika umechoka, lakini maliza. Hela parada. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umejeruhiwa, majeruhi yako. Unajua Biblia inasema wale adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Na wakati mwingine hata yule uko karibu naye ndo atatumiwa na adui, maana amefungua mlango. Asipofungua mlango yuko salama, lakini akifungua mlango adui anaingia, anakuafflict, anakuingiza torture, anakufanyia torturing. Na ndo maana inajalisha whom you are walking with, whom you are eating with, whom you are sharing your dreams with. Yani kila kitu chako kinajalisha. Maana kama umejifungia milango, ukaribishe mtu ameacha milango wazi, utadhuriwa na adui. Lakini Mungu atusaidie. Nasema kanisa, Mungu atusaidie. Tumekuja hapa ili tusaidiwe na Mungu. Atupatie neema ya kumalizia tu. Atuhesabie hiyo neema ya kumalizia. Tunakataa kushindwa, na hata tukishindwa, katikati ya kushindwa bado mbingu inapatikana. Neema itaachiliwa kwenye kushindwa kwako, neema itaachiliwa kwenye kulia kwako, neema itaachiliwa. Hata kama uko kwenye kitanda cha hospitali na unaiangalia ibada hii, natangaza kwenye anga yako, hapo kwenye malazi, neema ipo ya kumaliza mzima, neema ipo ya kumaliza na ushindi, ili usimulie wengine matendo makubwa ya Bwana. Daudi anasema ya kwamba mimi Daudi sitakufa, ila nitaishi niyasimulie matendo ya Bwana. Na hivyo ndo Timotheo alikuwa anaambiwa na Paulo, sikufa ili nikusaidie, sikufa vitani ili nikuimarishe. Maana neno linasema, enyi mlioimarika, imarisheni na wengine. Geukia jirani mwambie ni kuimarishwa. Mwambie hii safari ni kuimarishana. Kama una rafiki na hakuimarishi, kata. Bwana Yesu asifiwe. Unajua katika maisha unahitaji watu wa karibu na wewe. Mwenye kesho ukishindwa kuomba, jamani afunge kwa niaba yako akuombee. Unahitaji that genuine friend ambaye hawezi kukupatia pesa maana hana, lakini anaweza kwenda mlimani na amwambie Bwana, nimekuja kwa sababu ya dada yangu, nimekuja kwa ajili ya ndoa yake, usiruhusu ikavunjika. We need those friends. Unahitaji rafiki wa kukwambia ndoa inafanya kazi, it works, it works. Lakini Bwana, hey, yani vile unavaa kitenge smart hivi kumbe unayapitia dada. Sasa mimi nakwambia hivi, ukishindwa we rudi kwenu, haujafukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi vile ulianza ndoa, lakini vile utamaliza. Haijalishi vile ulianza huduma, lakini vile utamaliza. Maana mwanzo wako wengine wanaweza kuwa wasiuelewe, lakini ukimaliza, kwa sababu tuko pamoja, tunaona, tunaangalia kumaliza kwako, si vile ulianza. Ulifikaje hapa milionea? Ulifikaje hapa? Hatutaki safari ndefu ya huko nyuma. Ulifikaje hapa? Umeshindaje wokovu? Umewezaje kukaa kwa wokovu ukiwa kijana mwaminifu mpaka ukafaulu? Nipatie, ni nini imekusaidia? Umewezaje kupita form 4 na mimi nashindwa na kusoma? Ni nini kimekusaidia? Nisaidie na hizo papers, nisaidie. Yani unaomba kitu cha kukusaidia. Wengine wanaanza huduma wanaachia kwa njia. Hai, hata Jua hii praise and worship team iko hivi. Lakini hey, better late than never. Mimi hata sikujua hapa kwa hii kikundi ya waombezi hivi ndo wanakaa. What matters is the finishing line. That's what matters. Bwana Yesu asifiwe. The enemy fights your finishing. Shetani anapigana na mwisho wako. Alipokuwa amemfanya Sauli kuwa vile alivyo, alikuwa anapigana na mwisho wa utume. Adui hapigi ngumi hewa. Anatakaga kupiga akijua hapa anapata kitu. Yaani akijua hapa hivi napata kitu, nitamconvince mpaka ingie kwa laini yangu, nimfanye vile nataka. The devil is very patient and our God is a very patient God. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu akupatie neema ya kumalizia na nguvu. Huu mwaka usilemewe. Hata kama kuna vitu ambavyo ulivitarajia Januari na mpaka leo bado unavitarajia, usitupe ujasiri wako. Maandiko yanasema usitupe ujasiri wako. Endelea kupambana, endelea kung'ang'ana katikati ya changamoto, endelea kupambana. Hizi mbio zinataka wapambanaji, hii huduma inataka watu wanaojikaza katikati ya machozi mpaka wafike mwisho, waifikie taji. Bwana Yesu asifiwe. And there are so many believers whereby we don't finish strong simply because discouragements, delays, trials, and they cause so many people to stop halfway. They cause us in ministry to stop halfway. It takes a courageous man. Na ndio maana Mungu akaongea na Joshua akamwambia kuwa hodari na moyo wa ushujaa. Maana Mungu alikuwa anaangalia mbele, Joshua anaangalia hapa wito, lakini Mungu aliangalia kumalizia. Akamwambia ili umalize salama, ili usiachie safari njiani, lazima ukuwe na uhodari na moyo wa ushujaa. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes human weaknesses zinaweza kutufanya strength yetu ikaenda chini. We started with excitement, but we finished exhausted. Yet we started with a lot of excitement. Ni watu wangapi wameanza biashara zao wakiwa na nguvu, lakini wakamalizia wakiwa wanyonge, hata wakaziuza. Mungu akusaidie. Uuze kazi lakini ufungue nyingine kubwa zaidi. Uuze kazi na ufungue kubwa zaidi. Usiuze kazi na ukae nyumbani. Hiyo si sehemu yako. Ikiwa utauza biashara, iuze alafu uende kwa anga nyingine ya juu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Loss of passion inaweza fanya mtu tu akasikia kuishiwa na nguvu. Your spiritual routines, they now become a burden instead of becoming a delight to your life. Instead of abiding unto the will of God, kwa sababu ya kusukumwa na maisha, wakati mwingine unasikia kukata tamaa. Na wapendwa, kama hujafika state ya kukata tamaa, watu hukata tamaa. Depression is real. Lakini ashukuriwe Mungu, kuna watu wengine wanaingia depression na hata haujui kama ulikuwa kwa depression, unakuja kujua kama umetoka. Ndio unaambiwa, unajua kidogo siku nyingine uchukue mtoto mkono yake uanze kukoroga kitunguu. Haya. Depression haikujagi inasema depression, I am here. 1, 2, 3, I enter now. You might be walking and depressed. Unaweza kuwa kwa wokovu na bado unakuwa depressed. Na challenges ziko. But one thing I want to tell you, be A fighter, be a warrior, never give up in any circumstance. Be a fighter, be a warrior, never give up. Make sure your eyes are on the finishing line. Your eyes must be on the finishing line where Jesus is our ultimate goal. Lazima tuangalie Yesu. If it's not working, no matter how hard it is, it's working for the best. If it's not working, no matter how difficult it is, it's working for your best. Maandalizi huo ni ya mtu. Sijawahi ona chapati zinapikiwa ama mandazi yanapikiwa kwa hii nyumba, alafu anaambiwa bebeni na tray, pelekeni kwa ile plot ndefu, waambie wapike. Maandalizi, ukishaanza kuandaa unamaliza. Na maandalizi ya mandazi si rahisi. Wakati mwingine mandazi yanapikwa, unga unalainishwa, unga unalainishwa tena. Baada ya kulainishwa umetengenezwa chapati, bado unakatwa katwa viboksi viboksi. Baada ya kukatwa katwa unawekwa kando. Baada ya kuwekwa, hiyo yote ni process ya mandazi. Na pia sisi Wakristo tuko na process ya kutengenezwa na Bwana. Na wakati mwingine hata kama tunakaa tumechakaa, lakini ndani yetu tunafanywa upya. Paulo anasema in 2 Corinthians chapter 4 and verse 16, hata kama tumechakaa, wakati mwingine tunaingia kwa maombi tunakonda, wakati mwingine shape zinabadilika, hata walking style inabadilika. Maana mtu ametoka kwa maombi marefu, hawezi kutembea vizuri, hawezi kuvaa high heels, kwanza hata anataka atembee bila viatu. Lakini katika kuchoka kuna vitu vimeumbika. Ndani ya kuchoka kuna vitu vimeumbika. Ndani ya kukonda kuna stamina zimeumbika. Usijalishwe na kuisha mwili, jalishwa na finishing line. It's working for your best. The end of a matter matters a lot. Yaani ukiingia Trolic, ukiweka target ya kwamba Mungu wa neema hii nataka aniinue viwango, shikilia hapo, hakikisha umeinuliwa miongoni mwa watu walioinuliwa, hakikisha uko juu. Ikiwa ni neema ya maombi, tembea na watu wanaoomba, hakikisha wamekuambukiza kitu. Tembea na watu walio na neno, hakikisha wamekuambukiza kitu. Tembea na watu wenye moyo wa ibada, hakikisha wamekuambukiza kitu. Ukitembea na mtu aliye na kitu, anakuambukiza kitu cha kiungu. And that's why you must be careful and very observant with whom you are sharing your dreams with. Umeota unafukuzwa na jambazi, ameshika panga, anataka kukumaliza. Kikosa macho ya rohoni, unaenda kwa mtu ambaye hata ni adui, hata harufu labda ya kujua mambo fulani ya ndoto hata hana. Unamwambia jana nimefukuzwa. Anakuambia nitakuombea dada. Ukiweka mgongo, anasema mlikuwa wangapi mkimfukuza? Wawili. Endeni watano, watano. Malizeni yes. This time mkimfukuza. How you finish matters. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naomba kwa ibada hii ya leo, Mungu aachilie neema. Mungu aachilie neema. May God supply his endurance. May God supply his patience. May God supply the name of Jesus in supply to your life. If there's such a word, may God renew your strength. You who is weary. Mungu afanye upya nguvu zako. I think it's Isaiah chapter 49 verse 29, if I'm not mistaken. Those that wait upon the Lord, they shall mount up with wings like eagle. They will run But not be weary. They will never faint. Receive the grace to renew the weary. The grace to renew the weary. Yani pale mahali umekosa neema, pokea neema ya kusimamishwa tena. Pokea neema ya kuimarishwa tena. Katikati hayo machozi, unapopiga magoti kwa Bwana, amuka na neema ya kuinuka tena. Amuka na neema ya kushinda. Ulipiga magoti ukiwa mnyonge, lakini ukitoka kwenye uwepo wa Bwana, amuka na ushindi. Amuka na neema ya kushinda. Amuka na neema ya kutawala. Amuka na neema ya kuwezeshwa. Those that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagle. They will never be weary. They will never faint. Mkristo ambaye amejaa na neno la Mungu hawezi kuangamia, maana katika maangamizo yake atasema neno, aseme I am here, nasimama na kweli, nitashinda kama Yesu alivyoshinda. Ndio ukabiliane na shetani, lazima uwe umejaa neno. Otherwise Jesus could not escape the serpent. Otherwise Jesus could not crush the serpent's head. You have to be more fire. You have to be more strong than the one you are fighting with. You have to be more strong than the one you are fighting with. Philippians chapter 1 verse 6. God is releasing the grace to complete what he has started in your life. He is releasing in our lives. Anaachilia kwa kanisa lake neema ya kumalizia kile alichoanzisha. Ikiwa utasimama kwa laani ya Mungu, ikiwa utasimama kwa laini ya Mungu, ikiwa utasimama kwa neema, neema inaachiliwa. The grace to finish strong inaachiliwa ili ikuwezeshe. Hii neema ikija haikai kando, ikija it is resting upon your life. Maana Yesu anasema ya kwamba nimetiwa mafuta kuhubiri habari njema. Walio wafungwa ni watangazie wako huru na waondolewe kwa umateka wao. Na ndio maana Yesu anataka neema hii ya leo ikatutoe kwa kuangamia. You will complete what God has given you in assignment. I say church, utamaliza hata kama kuna panda shuka, ijapo tetemeka milima, ijapo tetemeka nchi, utamaliza salama. Hatutashindwa vitani. Wakati mwingine nilienda baharini, nikawa ninaangalia bahari, na wakati huo nikawa naangalia wale wavuvi. Wavuvi wakawa wananiambia kwamba sasa maji ni mabaya sana, mtu hawezi kukanyaga. Na nikawa nasoma bahari, na Mungu akawa ananifunulia kitu. Mungu akawa ananiambia, unaona vile mawimbi ni makubwa, yanakuja makubwa mpaka yanatandika mwamba, yanafanya mapovu ya white na bado yanarudi. Lakini mimi Mungu nimeiwekea bahari mipaka, kando na pepo zake, kando na dhoruba zake, haiwezi kufika mahali umekaa kwa nchi kavu. You are safe there. Lakini unaambiwa ukiingia kwa maji unaangamia. Wakati mwingine adui anaweza kuja kama mafuriko, but the Spirit of God is raising a standard for you. The enemy might come like a flood, but the Spirit of the living God is raising a standard for your ministry. Yesu anakuinulia kiwango. Unaingia into the divine rest. Unaingia into the divine rest and reward. Where there is peace, where there is no mockery, Where there is satisfaction, where there is fulfillment. Wakati unaingia kwa Yesu, hata katika dhiki bado tunasema tuko na amani, kwa sababu amani yetu haionekani kwa macho ya kibinadamu. Na ndio maana wakati mwingine utaenda kumwangalia mgonjwa hospitalini, huyu mgonjwa ameisha kabisa, lakini ukiingia anakuambia ninamwamini Mungu nitapona. Ni nini kinamsaidia? The grace that is within, neema iliyo ndani yako inakusaidia kumaliza. Na ndio maana mnaongea na mgonjwa, kesho unapewa habari zingine na unasema jana alikuwa strong. The finishing grace, so powerful. How powerful is the finishing grace? Inapumbaza kila mtu kwa boma. Wanasema na tulikuwa naye jana alikuwa salama, hata akasoma, alisoma 2 Timothy akatuambia amemiminwa, amemiminwa, lakini sasa vita amevipigana. Akasema anasikia tu neema. Kumbe alikuwa anawaachia kitu cha kuwasaidia in times of adversity. Wakati mwingine unapata, unaenda kwa mtu hawezi kukusaidia na pesa, lakini shida zako, yale maombi akikushika tu mkono akikuombea ni kama umemwagiwa mamilioni, unatoka na neema. Na ndio maana ni vizuri kadri unavyosimama na wengine kwa mambo yao, hakikisha umekaa kwa maombi, maana tulisema glasi inaendelea kupungua. Bwana Yesu asifiwe. God revives the glory. God receives the glory. When the grace empowers our lives, he receives the glory. From Matthew chapter 25 and verse 21. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anakupa kushinda, unajipata tu unashinda. Nilikuwa ninaangalia maandiko kuhusu mwizi msalabani, Mark chapter 15 and verse 27. Huyu mwizi walikuwa wamewekwa katikati ya Yesu. Upande huu kulikuwa na mwizi na upande huu kulikuwa na mwizi, na katikati alikuwa Yesu. Lakini lazima kwanza utambue huyu ni mtu wa aina gani, ndio ufaidi neema iliyo ndani ya huyu mtu. Huyu mwizi mwingine, kando na mateso makali, kando na mambo mengi, akatambua hapana, huyu mtu nahisi kawingu hapa, nahisi neema tofauti. Sidhani kama huyu mtu ni kawaida. Na Biblia inasema ya kwamba akamwangalia Yesu akamwambia, ninaomba unikumbuke. Akamwambia, si eti nikukumbuke saa hii tuko huko huko. Bwana Yesu asifiwe. The moment alikubali maneno ya Yesu, akasamehewa na akafanywa upya na Yesu. Yule kaidi mwingine labda kuna vile alikuwa anamsimanga, lakini yeye akasema ya kwamba huyu mtu si wa kawaida. Mbona nahisi tofauti? Mbona nahisi neema tofauti? Na Yesu akamwambia, hivi leo nitakaa pamoja na wewe. Ayubu, tunasoma Ayubu kitabu cha Job chapter 42, mahali ambapo alimalizia with a great restoration. Biblia inasema ya kwamba mateso ya Ayubu yalikuwa mengi, yalikuwa makali, akaachwa na marafiki, hata mke wake akafika mahali pa kutaka kumwacha mume wake, anamwambia mbona we unawaza kama bayana ya wanawake ambao ni wapumbavu. Ayubu aliteseka, but at the finishing line Ayubu alimaliza na nguvu. Alimaliza na mabinti warembo zaidi. Alimaliza na mali nyingi. Ukisoma mlango 42 kuendelea, Ayubu alimaliza na neema. Shadrach, Meshach na Abednego walipoambiwa ya kwamba tunawatupa kwenye tanuru, waligundua kuna formula tunajua ambayo mfalme hajui. Formula yetu ni kwamba Mungu ni moto ulao, twendeni ndani ya tanuru. Wakaingia kwa ndani ya tanuru, lakini kwa sababu wanajua our God is a God of consuming fire, wakawa wanatembea katikati ya tanuru, katikati. Na Biblia inasema ya kwamba mtu wa nne akaonekana ndani ya moto. Ni nani huyo nimuonaye? Mtu wa nne ndani ya moto. Ni nani huyo nimuonaye? Mtu Moto. Ni nani huyo nimuonaye mtu wa nne ndani ya moto? Ni Yesu amenitendea. Acha niachie hapo. Ni Yesu amenitendea mtu wa nne. Ni Yesu amenitendea. Ni Yesu, ni Yesu amenitende. Ni nani, ni nani huyo nimuonaye mtu wa nne ndani ya ni nani
Ni nani huyo
nimuonaye mtu wa nne ndani kwenye majaribu yako? Ni nani huyo nimuonaye mtu wa nne ndani kwenye moto mkali? Ni nani huyo nimuo? Tuimbe kanisa, mtu wa nne. Haya, twende
ya moto?
kwenye huo moto wako. Ni nani mtu wa nne? Mimi ni Yesu anaonekana kuwa mtu wa nne. Wakati unalia, nani anaonekana kwenye kilio chako? It matters a lot. Ni nani
Ni nani
huyo nimuonaye mtu wa nne ndani ya moto? Nani huyo nimuonaye mtu wa nne ndani ya moto?
Ni nani
Ni nani?
Ni nani huyo nimuonaye mtu wa nne ndani ya moto?
Nani? Ni nani? Moto wa nne motoni. Ay, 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 ay. Ni nani?
Ni nani huyo nimuonaye mtu wa nne ndani ya moto?
Ah, ni nani? Mtu wa nne. Ah, ay, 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 ay. Kwenye matatizo yako ni nani huyo nimuonaye mtu wa nne ndani ya moto?
Ni nani
Wapi shangwe na vigelegele? Wapi shangwe na vigelegele? Yesu anakuita leo. Huyu mtu wa nne lazima uokoke. Yaani lazima you partner with God. When you partner with God, he shares the grace to finish strong. Hautamaliza mwaka huu na kushindwa. Hautamaliza mwaka huu na kushindwa. Hautamaliza mwaka huu na madeni. Hautavuka mwaka na madeni. Yesu akulipie madeni. Hey! Yesu akulipie madeni. Yesu akuondolee kila unyonge, akuondolee kila udhaifu. Na kama haujaokoka, huku kwa Yesu ni kuzuri. Lakini ili upewe mtu wa nne wa kukusaidia, lazima kwanza uingie kwa chama cha Yesu. Sitafa moyo, ninajua wewe uliniita umwaminifu. Kazi ulioanza maishani mwangu na kuamini utaimaliza. Sitafa Huduma yangu na kuamini utaima. Inua mikono yako, imba. Sitafa moyo, ninajua wewe uliniita umwa ela karadiade, kazi ulioanza maishani eya eya ya ela paradia bega. Usitafa moyo, sitafa moyo, ninajua wewe uliniita umwaminifu, kazi ulioanza maishani mwangu na kuamini utaimaliza. Usiache mbio, weka zana, kazi aliyoanza maishani mwako. Usifadhaike moyoni mwako, we mwamini ataimaliza. Sitafa, sitafa moyo, ninajua wewe uliniita. Era
Mwaminifu, kazi ulioanza maishani mwangu na kuamini utaimaliza.
Inua mikono yako kwa Bwana, mwambie Bwana neema, the grace to finish strong, the grace to finish well. Inua mikono yako, mwambie Yesu, nipokeze neema.
Nitafa moyo, ninajua wewe uliniita mwaminifu, kazi ulioanza maishani mwangu na kuamini utaimaliza.
Mwambie nipokeze neema, neema ya kutoshindwa kwenye vita, neema ya kutoshindwa kwenye mitihani. Akupokeze neema ya kutolemewa. Usilemewe kwenye mitihani, maana hautajua huu ni mtihani wa aina gani, lakini Yesu asiruhusu ukalemewa. Yesu usiruhusu tukalemewa. Usiruhusu Bwana kanisa lako nyakati hizi tukashindwa. Usituruhusu tukashindwa Bwana. Usituruhusu tukashindwa Bwana. Usituruhusu tukalemewa. Wewe ulianzisha kazi ndani yetu,